Wanaume wote mpeni huyu dada maua yake.
Mambo tena kwa mara nyingine. Mko poa? Mpo fresh eh?
Na wataarifu tu leo mnasuzwa.
Ah ah.
Lakini kwa wale ambao wanaomsema vibaya.
Kafukusui huyo.
Sasa jamani, Mimi na maisha yangu. Nyinyi mna maisha yenu. Sijawahi kuingia kwenye maisha ya mtu nikamwambia fanya kama Kendi au kuwa kama Kendi. Sijui mmenielewa hapo? Na swala hili moja.
Kabla hujafika mbali, supportive husband nipo hapa. Alichosema
Kafukusui kaingilia support kwa husband, niko hapa. Kafukusui.
huyu na mimi pia nimesema.
Na swala hili moja jamani.
Mwanamke naye ndo amesema, wewe Kafukusui nyamaza bana.
Mnachokiona tunakifanya au mnachokiona mimi nakifanya, it's pure love na ni kweli kabisa, hamna mtu ana fake anything here. Sijui mmenielewa. Kuna video mnaitembeza huko TikTok, sijui mwingine anaifanyia challenge, mwingine sijui anafanya nini. Mimi nikiwa nafua nimekaa kimya, naona mnataka kunipanda kichwani, mnanizoea vibaya. Mimi sijamwambia mtu akachukue jinsi afue. Mimi sijamwambia mtu sijui amefundishwa huko na mwalimu wake asifanye wife duties kabla hajawa wife up. I didn't tell mtu aje afue kama mimi. No. Wewe kama unaona kufua ni kosa, don't do it. Usifanye. Nashangaa sana huyo anayemwambia eti sijui msifanye wife duties kabla mjawa wife up. Eti msifue, msipike, sijui msifanye nini, boyfriend afuliwi. Ila boyfriend unalala naye. Afuliwi lakini boyfriend unalala naye. Boyfriend hafuliwi, atakuzoea. Lakini boyfriend anatoa pesa ya matibabu. Boyfriend ananunua nguo.
Kodi.
Boyfriend analipa kodi. Lakini boyfriend hafuliwi.
Kwani baba yako mzazi wewe?
Jamani, hebu ifike mahali tuheshimiane. Sijui mmenielewa. Wewe kama ni mnyonyaji, stay on your line ya unyonyaji. Naomba kabisa mtuache. Eti wanasema hivi, boyfriend hafuliwi, boyfriend hapikiwi, ukienda kwake ukaanza kumpikia, sijui kumfulia atakuzoea. Unavyolala naye the whole night hakuzoei. Unalala naye the whole week hajakuzoea. Hebu msijipe umuhimu kwenye maisha ya watu. Hebu usijipe umuhimu kwenye vitu ambavyo havina msingi. Eti ukilala na boyfriend atakuzoea. Ukimfulia atakuzoea. Sasa ukilala naye kipi hivi jamani, kufua na kulala naye ipi anakuzoea zaidi? Most of you mnazungumzia tu kufua. Mbona sijasikia mtu akisema kuhusu sex? You guys have sex. Mmeolewa? Hapana.
Na sio na mtu mmoja.
Mnazungumzia eti kufua, kupika, kuosha vyombo eti ndo wife duties. Are you normal? Hayo sio majukumu hata ya mke kwanza. Ndo maana imeitwa hivi tendo la ndoa. Kufua haijaandikwa tendo la ndoa. Na ngoja niwaambie kitu. Mahusiano sio mashindano. Eti kwamba lazima ukidate naye lazima akuoe. Hapana. Na sijasema eti udate tu kwa sababu mna date. Hapana, lazima muwe mna malengo. Lakini isipofikia hiyo stage ya kuoana, isiwe eti ndo lawama. Isiwe ndo sababu eti kwamba eti nilikuwa namfulia namwoshea vyombo ndo maana hajanioa. That's not true. Lazima kuna kitu hapo katikati kimesababisha hamjafikia kwenye hiyo stage. Na sio lazima pia. Mna confuse, mmejiwekea mentality kwamba kila mtu ana date naye lazima akuoe. Jamani, kwani wewe umedate na watu wangapi mpaka sasa hivi? Wamekuoa wote? Hapana. Unashangaa nini? Vitu vinafanyika hivi kwa upendo. Mbona una have nice sex? Si upendo huo? Unashindwa nini kumfulia?
Amna, wengi wanahavu ili walipwe tu pesa.
Whatsoever.
Wananuliwa.
Unaweza pia ukafua afu ukalipwa pesa.
Yeah.
Unavyojifanya eti sijui atakuzoea. Mimi nimesha kuona mtu ambaye anaenda kwa boyfriend wake, hafui, hafanyi chochote, hapiki na hajaolewa. Yule mtu ambaye anamfulia nguo boyfriend wake na kumpikia chakula na amekuja kumuoa. Na nimekaa na mtu ambaye anamfanyia kila kitu boyfriend wake and still bado hajaolewa. Kwa hiyo kuolewa sio tu kwa sababu unamfanyia kazi au kwa sababu haufanyi. No. Kuolewa ni destiny jamani. Msichanganye mambo. Oh, sijui ya kuoa, oh, sijui itakuwa. Nyie mmeweka kwamba kila mtu ana focus na ndoa. We don't focus. Kuna watu kwenye ndoa na hawana furaha. Tuna focus na furaha, sio ndoa.
Na moment. We live by moment.
Yes, moments.
Yeah.
Eti
Basi kwenye ndoa mnafocus kudinyana.
sio kwamba eti nimeweka mentality yangu kwamba eti lazima nioe.
Hawafocus kwenye ndoa, wanafocus kudinyana.
No. Kwa nini? Kwani imeandikwa wapi kwamba mtu lazima aolewe? Kwa hiyo please, naomba tuheshimiane. Wewe kama unajiheshimu, sidhani kama unaweza kufanya unayoyafanya huko behind. Kwa sababu kuna wengine ni wazinifu kuliko. Mnakuja kwenye account yangu, oh, dada hajiheshimu, sijui anajidhalilisha.
Wewe unavolalaga na wanaume ujidhalilishe. Excuse me, naombeni tuheshimiane. Kila mtu akae kwenye line yake. Kaa kwako, nikae kwangu.
Basi inatosha.
Na kama unaona
Fata deki na kufua na kupika. Basi sio ndoa. Nyie vipi?
huwezi kumfulia boyfriend wako jeans, usifue. Huwezi kumfulia, huwezi kumpikia, don't do it. Na pesa zake usimuombe. Usimuombe hela zake.
What? Na pesa zake usimwombe. Kama huwezi kumfulia, kudinyana, wacha kuchukua pesa zake. God damn it.
Kaka wa watu mwache.
Na mkome.
Kafukusiwe. Anyway, shida hii hawa light skin ni kwamba huwa sijawahi kuona light skin wanazeeka wakiwa, yani wanaanza from chini hivi alafu wanakuwa wote mpaka wanakuja ku, you know. Hawa lazima waachane huko mbeleni. Lakini kizuri dada kaongea ukweli kwamba huwezi kwenda kwa mwanaume mnadinyana, usimsaidie kazi ndogo ndogo. That's not fair. So maua yako dada, you deserve it. You say the naked truth. Lakini all in all, kafukusi uko mbele lazima mtaachana tu. Kwa sababu shida hivi kafukusi ni kwamba vinapendwa na mademu wengi na wewe huwezi kucontrol your pressure. Yani be prepared. Yani wanaume kama hawa, na that's why they don't make it in life. Yani vishombe shombe kama hivi kufanikiwa kwao ni ngumu kwa sababu wanapendwa na wanawake wengi. So prepare for that pressure dada. Wewe utakuja kuolewa na miaka 32, 33 huko baada ya body count kadhaa. Yeah, kwa hiyo kafukusui, yes, you got good girl, lakini uko mbeleni there is no life. Tunajua lazima mtaachana kama alivyosema kwamba you are living for the moment. Nimeipenda sentence yenu. Lakini dada, big up maua yako, you deserve it. Umetutetea wanaume. That's good.